Karibu sana. Siku nzuri, siku nyingine tunakutana hapa kijiwe chetu au sehemu ya makutano yetu karibia kila siku, lakini tukiwa na lengo la kujifunza, kufahamu tusiyoyajua, lakini kubadilisha mitazamo pia kwa wale ambao wanatamani kufanya vitu vya aina fulani. Kwa hiyo tunakutana na watu ambao waliwahi kufanya hivyo vitu wakaona ni vibaya au vikawaletea athari, kwa hiyo sasa hivi wako okay. Kwa hiyo lengo zaidi ni ujue na uelimike juu ya vitu fulani. Kwa hiyo karibu sana. Leo tuko na mgeni hapa, tuko na brother hapa ambaye yeye pia ashawahi kumiliki fedha za maelekezo kwa lugha rahisi sana ya sasa hivi wanasema pesa za maelekezo kwa maana ya pesa za ushirikina, uchawi. Lakini yeye alimtoa mtoto wake kafara. So sasa hivi yuko hapa, mali ilipotea, atatueleza ilikuwaje. Karibu sana bro, kwema?
Kwema kaka, mzima afya, salama upo kuzini.
Mzima? Salama kabisa. Karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joseph Charles Ezekiel,
Na ni mwenyeji wapi?
mwenyeji hapa hapa Mwanza mjini, ila sio mzaliwa.
Ah, sawa. Tueleze kidogo historia ya kwako.
Historia yangu mimi kama mimi, ndugu mwandishi, historia yangu mimi kuhusu kutafuta mali, nilikutana na rafiki yangu.
Kabla ya kukutana na rafiki yako, ulizaliwa wapi na ulikulia wapi?
Ndio. Nimezaliwa Magu, nimekulia hapa Mwanza mjini.
Aha.
Na hoja kwanza nirudi nyuma, ndugu mwandishi.
Sawa.
Wazazi wangu baba na mama waliachana.
Okay.
Mama kama ameondoka na mimi kutoka Magu mpaka nyumbani kwao Misungwi. Kufika huko nimekaa, mama akaolewa sehemu nyingine. Baada ya kuolewa sehemu nyingine, yule baba akasema siwezi kuishi na mtoto ambaye sio damu yangu, ambaye ndio mimi.
Ambaye ni wewe. Okay.
Mama akampigia simu mjomba. Mjomba akawa amekuja akanichukua. Akanitoa Misungwi mpaka hapa Mwanza maeneo ya Kiloleli cha Mwenda.
Okay.
Fika pale kwa mjomba, mjomba alikuwa ananipenda kama mwanae, kiujumla kama vile yani familia moja.
Sawa.
Ila mke wa mjomba akawa ananinyanyasa. Mjomba anapokuwa ametoka ameenda kazini, nafanya kazi nikiwa muda na umri wa miaka 4, nafanya kazi za mtu ambaye labda ana miaka 8 au 9 kuendelea.
Okay.
Kazi ngumu ngumu zile. Najikuta wanaye labda hata kama imejisaidia pale nikamchambe. Muda mwingine chakula sipewi, kipo.
Ila kipo. Okay.
Wakijisikia kunipa wananiwekea chini. Maana kutokana na nini? Imani. Maana mimi nani Romani wa Waislamu.
Okay.
Kwa nasema tuwezi kula na kafiri. Sasa ndugu, nikasema sasa nawekewa chini kwenye simenti nakula.
Sawa. Ukawa unatengwa kiimani. Sawa, ila hiyo nafikiri kama una huo mtazamo uko sawa. Yaani unajua imani, usimbague mtu kwa sababu ya imani. Kwa sababu hata Mungu wako kwenye imani yako hataki umbague mtu. Masuala ya Mungu ni ya yeye mwenyewe na watu. Kwa hiyo wewe usichukue hatua ya kwanza kuchukia mtu kwa sababu ya kiimani.
Ndio.
Na hii iwe ni mtu yeyote, uwe Muislamu usimchukie Mkristo, uwe Mkristo usimchukie Muislamu. Uwe mtu wa, hata ukiwa mtu wewe huna Mungu, sababu kila mmoja na imani yake, dunia ni pana. Kwa hiyo ishi na watu vizuri, usibague.
Ndio.
Nafikiri ni ufahamu mdogo wa watu walio nao. Alafu mapenzi ya imani huwa yanawapelekea mpaka watu kuanza kuleta chuki.
Ndio.
Lakini Mungu unayemwabudu katika hiyo imani hana chuki ya kiwango hiko. Kwa hiyo usifanye hivyo vitu. Aha.
Sawa sawa. Sasa kutokana na yale maisha nilivyokuwa nimekadi nazidi miaka inazidi kwenda, inazidi kwenda, inazidi kwenda. Shule sikufanikiwa kwenda shule.
Okay.
Kupelekwa shule na familia ya mjomba wangu sikupelekwa. Siku moja akaja mama mmoja, kipindi hicho alikuwa ni mama.
Okay.
Akaja pale yale mazingira pale kwa mjomba, akanikuta mimi. Akaangalia ule mtazamo unaofanywa yale mambo, akawa ameondoka akarudi kwake nyumbani kwake Kitangiri.
Sawa.
Siku ya tatu iliyofuata tena akarudi. Akamkuta siku ile siku ya Jumapili, akamkuta mjomba hajaenda kazini. Akamekaa naye, wakaongea pale, bana vipi huyu kijana? Mimi pale kwangu nahitaji mtu wa kuwa ananisaidia saidia vikazi vya hapa na pale. Mjomba kutokana na yeye kuona yale tabia za mkewe, akaona kweli anaweza, yani mimi naweza nikaathirika zaidi.
Okay.
Akamwambia bana wewe mchukue nenda naye.
Sawa.
Yule mama kama amenichukua, alikuwa ni mganga kienyeji maeneo ya Kitangiri.
Okay. Sawa.
Nimefika pale mimi nikaanza kutumikishwa kazi kama vile kijakazi pasipokuwa na malipo.
Kama mfanyakazi.
Na kadri napo bana mimi kiona wenzangu naocheza nao, watoto wenzangu naocheza nao mtaani, wanaamka asubuhi wanakwenda shule.
Yeah.
Mimi naambiwa asubuhi amka nenda kachunge mbuzi.
Ah, okay.
Umeelewa eh?
Natoka. Ukimgusia kuhusu shule anakuambia bana utasoma.
Mm.
Samahani, lakini Mwenyezi Mungu amrehemu huyo bibi, maana ishatangulia mbele yake.
Sawa. Okay, sawa.
Bana wewe tulia tu utasoma.
Mm.
Tulia tu utasoma. Nasema sawa. Ila kadiri wenzangu nilipokuwa nakutana nao siku za Jumamosi, Jumapili nacheza nao Jumatatu nikiona wanamke wanaenda shule, mimi nazidi kutamani.
Mm. Okay.
Nikakutana na rafiki yangu mmoja, mtoto mwenzangu.
Sawa. Mm.
Nikamuelezea bana mimi natamani kwenda shule kipindi cha Mkapa hapo.
Okay. Mm.
Ila familia inayoishi nayo haihitaji kunisomesha.
Okay.
Akaniambia ni hilo tu bana wewe utasoma.
Mm.
Akaniletea nani shati, pensi na madaftari haya matatu.
Mm. Mm. Matatu.
Akaniambia bana wewe kesho mimi nakupitia hapa tunaenda shule.
Sawa.
Alikuwa anasomea Mwenge.
Mm.
Alikuwa anaitwa Thamasi.
Okay.
Kweli asubuhi akanipitia, mimi mbuzi nikazitelekeza, sikwenda kuzifungulia kwenda kuchunga, tukaondoka mpaka shuleni kwao.
Mm.
Shuleni kwao akaniambia pita darasa la mwisho kabisa kule.
Moja kwa moja darasani.
Moja kwa moja.
Mm.
Nimkuta kwa darasa la pili. Na mimi nikaingia humo.
Okay.
Sijui hili wala lile.
Okay.
Nimesoma soma sasa watoto wengine wa mtaani.
Sare
Sare alinipatia rafiki yangu huyo huyo.
au huyo huyo?
Huyo huyo na madaftari kama ameninunulia yeye mwenyewe.
Ah, sawa. Sawa.
Sasa watoto wenzangu wale wa mtaani wengine wakawa na roho ya kwa nini.
Mm. Okay.
Wakamwambia mwalimu mkuu, bana huyu bwana hapa shuleni amevamia,
Mm. Okay.
ni mtoto wa mitaani.
Mhm.
Mwalimu akaniita, akaniuliza, nikamwambia ukweli.
Mm.
Akamwambia sasa wewe saizi inatakiwa uende kwa diwani ukamuelezee, yeye ndio anaweza akakushika akakupa mwongozo wa mpaka
Mm. Mm. Kufika hapo.
kufika hapa, ila hivi hivi hapana.
Okay.
Akasema sawa. Kumfuata diwani ni ngumu, maana bado mtoto.
Sawa.
Nikarudi tena wapi? Mtaani.
Mm.
Nikaa nachunga mbuzi hivi, nachunga mbuzi hivi, nachunga mbuzi hivi hivyo. Akatokea tena rafiki yangu mwingine.
Mm.
Na yeye nilivyomuelezea akamwambia bana ni hivi, njoo Kitangiri hapa primary.
Mm. Okay.
Akamwambia twende shuleni.
Yeah.
Hapo nilipofika niingia darasa la tatu.
Sawa.
Darasa la tatu kuna wakubwa, mimi nilikuwa bado mtoto mdogo yani.
Okay.
Wakawa wananionea, rafiki yangu naye anapambana nao, anapambana nao, anapambana nao.
Mm.
Mwalimu wa darasa akaniambia wewe mbona sijawahi kuona kwenye darasa langu, umetokea wapi? Kama vile nuksi yani.
Mm. Okay.
Mimi nikamuelezea natamani kusoma ila sina uwezo wa kuanzia darasa la kwanza.
Mm.
Kwa nini naishi na watu baki ambao sio wazazi wangu?
Mm.
Wazazi wako wako wapi?
Okay.
Nikamuelezea baba yuko Mkolani, mama yuko Misungwi.
Mm. Mhm.
Na huku ulifikafikaje?
Yeah.
Nikamwambia mimi kunikuja kwa mjomba wangu, ila kutokana na maisha kwa mjomba nikawa nanyanyaswa.
Mm. Mhm. Mm.
Akatokea mama mmoja akawa amenichukua ndio naishi kwake. Sasa naye nikimwambia habari za shule hataki mimi nisome.
Mm.
Sasa wewe mimi nakusaidiaje kijana? Maana hapa inatakiwa uje hata labda hata na barua ya mtendaji.
Sawa.
Nikamwambia mama, kwa umri nilionao mimi naenda kwa mtendaji kwanza sijui hata anaishi wapi.
Okay.
Japo nasikia kuna mtendaji.
Mm.
Nikamwambia mimi darasani kwangu sitaki kukuona. Nikarudi tena mtaani.
Mhm.
Nikapiga moyo konde nikasema bana mambo ya shule yameishia hapa.
Ukakata tamaa.
Kaanza kuishi maisha kama maisha ya uchokora.
Mtaani. Okay.
Mnakota mitaa na nini mikai, mnaenda mnachimba vyambo, mnaenda kuuza mwaroni.
Mm.
Umeona?
Vyambo nini?
Vyambo vya kulowea samaki.
Ah, ambako chambo ni nini sasa?
Chambo kama chambo. Yaani chambo ni vitu fulani kama vile minyoo fulani. Kwa mfano kama unapenda kuishi kwenye mazingira maji maji, kwenye madampo dampo, matakataka yani.
Kwa ni minyoo ile ambayo ni minyoo yenyewe kabisa ile.
Minyoo ile yenyewe kama yenyewe chambo hicho.
Eh. Ah, okay. Ah, ndio inaitwa chambo.
Umeona?
Mm.
Naenda mnachimba mnapeleka mwaloni, mtakachokipewa ni hicho hicho, unarudi nyumbani kwa ajili ya maisha mengine ya kawaida.
Mm. Mm. Sawa.
Siku kadri zinavyozidi kwenda, yule mama alikuwa anaishi na mimi.
Mm. Mm.
Sasa kwa mganga kienyeji.
Yeah.
Sasa muda mwingine hataki mimi nitoke, niwe kama vile kijakazi wake, anitume polini. Akija mtu labda kama ni kumchanja chale, nimchanje.
Mhm. Okay.
Umeona? Kipindi hicho walikuwa wanatumia, ilikuwa mna noti 2000, 200 ile ya noti.
Ah, 200 ya noti. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa sharti tunapo
Ina samaki sijui nini, watu wameshika samaki sijui.
ya. Kwa hiyo inapokuja, yani anapokuja mtu kwamba anahitaji kuchanjwa, hawezi kukaa kwenye kiti kama nilichokalia mimi hapa bila kuweka ile 200.
Mm. Yeah. Ah, lazima weke ile.
Aweke hela.
Okay.
Kwa hiyo ukishamchanja, ukimchanja, ukimaliza ile 200, bibi anakuambia hii nakutunzia kwa ajili ya nini? Kununulia nguo.
Ah, sawa.
Na unasema sawa, sijui lolote.
Okay. Okay.
Ila anakuelekeza tu mchanje huku, mfanye hivi, mchanje hivi.
Mm.
Nimechanja watu aina tofauti mpaka Wahindi.
Wahindi walikuwa wanakuja.
Wanakuja.
Mm.
Bibi uganga alikuwa nao kweli.
Ah, alikuwa mganga kweli.
Alikuwa mganga kweli, sio kwamba mganga mbabaishaji, alikuwa anasaidia watu.
Ah, okay.
Umeona?
Na wewe ulikuwa unaona kabisa watu wanasaidika.
Wanafanikiwa.
Mm. Ulikuwa unajuaje?
Nilikuwa najua kwa sababu mtu anapokwenda, kwa mfano yani ametoka hapa, nimemfanyia ile kazi yake.
Mm.
Nimeelekezwa bana, kama ni nyungu nimempika, nimeshamaliza kumpika nyungu, nimpige chale.
Mm.
Akienda kule lazima arudi bana, nimefanikiwa.
Mm. Okay.
Nakuja kutoa nini? Shukrani.
Sawa.
Kadri siku zilivyozidi kwenda, nikawa naenda na yule bibi wapi? Polini kutafuta miti shamba.
Sawa. Yeah.
Mbea bana, huu mti labda kama ni kuchuma majani au unachuma, kama ni mzizi unachimba, huu mti ni kwa ajili ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Mm. Mm.
Sasa mimi sikujua lengo la yule marehemu bibi.
Sawa.
Alikuwa labda ananijenga vipi mie.
Sawa.
Ila baadaye siku moja akaniambia, bana, mimi sihitaji usome kwa sababu gani?
Mm.
Sababu moja, hii kazi ninayoifanya mimi nitakuja kuondoka, nahitaji uje ufanyeje?
Mm.
Uilisi. Umeona?
Ah, okay, ushike. Chukua mikoba.
Nishike mikoba. Kitu kama kiko damuni, hata siku moja huwezi ukaforce.
Ehe. Eh. Sawa.
Sawa, yote yale nilielekeza kwamba kafuate mtu fulani, labda mdoo yeye nimemwacha nyumbani pale.
Ndio.
Mimi nakwenda kweli, naenda na utafuta ule mti na chuma, nafanya nini, kama ni kuchimba na chimba, nakuja narekebisha, naponda, naanika, kama ni kusaga na saga.
Mm.
Maisha yanaendelea.
Mm.
Mumewe alikuwa ni shehe Kitangiri hapo, kwa jina na muhifadhi.
Okay. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo katika tiba ilikuwa inaweza kaja mtu ana majina anahitaji asomee kitabu Qur'an.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Wao unakuta wanashirikiana.
Okay. Sawa.
Kadri zilivyozidi kwenda, yule mzee wangu wa kiume akawa ametangulia mbele ya haki.
Sawa, sawa. Ah, sawa.
Akaniacha mimi sana bibi huyo.
Mhm.
Kutokana na mimi muda wote naishi na yule bibi, sana najua na mjomba, ila sijui mamangu yuko wapi kutokana na umri uliotoka nao wapi kwa mama kuja huku.
Mm. Nyumbani. Ulikuwa mdogo.
Nilikuwa mdogo miaka 4.
Mm. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo sikujua kama mimi na wazazi, nikajikuta kwamba ni ile familia ndio naita baba mama.
Mm. Ah, sawa.
Umeona? Nikajijenga hivyo.
Mm.
Mjomba najua anaishi sehemu fulani na alikuwa anakuja muda mwingine pale Kitangiri, anakuja anasalimia, anaondoka.
Mm. Sawa.
Hivyo.
Mm.
Kadri siku zilivyozidi kwenda, mzee alivyotangulia mbele ya haki, sasa mambo yakawa magumu pale nyumbani.
Mm.
Kipindi hicho bibi na yeye kabla amezidiwa nguvu sasa.
Ah.
Mzigo umezidiwa nguvu, ina maana akifanya vitu nakuwa kama vile yani tuseme tapeli.
Mm. Mm. Haviendi.
Uganga sasa, yani unataka kumkimbia hivyo.
Okay, sawa. Mm.
Sasa ikaonekana mambo yamekuwa magumu nyumbani.
Mm.
Hapo na miaka 11.
Sawa.
Akasema hapana, ngoja niingie mtaani.
Mm.
Kuingia mtaani nikakutana na jamaa yangu mmoja anasaga mashineni.
Unasaga mashine
Mashineni hizi mashine za nafaka hizi.
za kusaga unga nini?
Unga ya. Umeona? Fika pale nikamuelezea, akaniambia bana ni hivyo wewe njoo tufanye kazi hapa mimi na wewe. Kwa hiyo yeye akawa anasaga, mimi nikapewa kitengo cha mahindi ya kukoboa na kuwa unayaroweka, yani kuyaosha ili yaingie kwenye kile kinu cha kukobolea mahindi.
Yeah. Kinu cha kusaga. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Tumeenda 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 tumeenda, unafanya kazi posho kama posho.
Mm.
Labda unaweza kupewa 250 au 300, si bado mdogo.
Ah, sawa.
Na kipindi hicho hela kidogo ilikuwa na kausamani fulani hivi, maana ukiwa na 300 utapata kilo ya unga, utapata mchicha, utapata mafuta.
Yaani mdogo. Na unaweza kufanya. Sawa.
Nikasema sawa, ili kuisaidia familia iliyonilea mimi, ngoja nifanye hivyo hivyo.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa muda mwingine rafiki yangu akana nipa zile njia, bana hapa inatakiwa usiwe kama vile mpumbavu.
Yeah.
Kuna muda mwingine hawa watu kama hawapo viongozi wetu wa kazi, ikitokea kazi tunafanya chapu chapu tunapata ganji. Umeona?
Ah, ambayo ofisi haijui.
Yeye alikuwa anafanya kazi anapewa 700.
Sawa.
Mimi ndo 300, siku labda jamaa yetu mkubwa wa kazi akijisikia 400, siku amefly vizuri zaidi 500.
Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Hivyo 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 hivyo.
Mm.
Nikaona hii kazi ya mashineni inanipotezea muda.
Mhm.
Nikaingia kwenye mambo ya magari.
Sawa.
Nikamfuata jamaa yangu mmoja akamwambia bana kaka, 1 2 3. Mimi bana na shida na hii kazi. Akamwambia mbona wewe bado mdogo kwa umri wako, kipindi hicho kweli makondakta usipokuwa mtu mzima utasumbuliwa mno hata na serikali yenyewe barabarani.
Mm. Mm.
Traffic ya kuona tu hivi anakuambia wewe umri wako unatakiwa uwe shule.
Ah, sawa. Mm.
Hapo unatafuta nini?
Sawa.
Nikaingia siku moja na jamaa mmoja akamwambia sasa kwa kuwa bado hujajua hii kazi, wewe utakuwa unakaa tu kwenye gari, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi.
Mm.
Ila chakula cha asubuhi chai ananunulia, mchana chakula ananunulia, jioni ananipa kama ni 1500 au 1000.
Mm. Mm.
Mimi nashukuru, naambia kesho wai.
Ila tu upo kwenye gari.
Nipo tu kwenye gari.
Umekaa unakusanya fedha.
Nimekaa.
Au umekaa tu.
Kwamba nijue kwamba yani nani, yani nijue mzunguko yeye inavyofanyika.
Ujue kazi inavyofanyika. Sawa.
Umeona? Siku hiyo ikatokea na emergency, kwa siku ya Ijumaa anaenda kuswali.
Sawa.
Akatafuta mtu akaona saa mtu haraka haraka hapa atampatia wapi?
Mm.
Akamwambia bana, kesho amka wewe na jamaa yangu, dereva yake alikuwa anaitwa Bahati, ashafariki naye.
Sawa.
Akamwambia sawa, haina shida.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa bado ni mgeni wa ile kazi.
Okay.
Nikafanya kazi nikaboronga, kajikuta hesabu kwa bosi haieleweki, mafuta hayaeleweki, posho haieleweki.
Eh. Vyote vieleweki.
Havieleweki.
Ehe.
Jamaa akanitukana sana.
Eh.
Bana wewe si ni nini, akamuita jamaa akamlaumu sana. Jamaa akamwambia, blaza, kwani mimi wakati naanza kazi nikuja direct kwamba hii kazi nimeisomea?
Mm. Mm.
Na mimi nilikuja kama huyu, ndio maana natenda utu.
Okay. Mm.
Nilikotokea mimi mwenyewe nakujua. Huyu dogo leo unayemdharau, kesho anaweza akakusaidia.
Ndio.
Yule bwana akaanza kuleta maneno maneno mengi sana dereva sasa.
Sawa.
Kwamba kwanza aka gari kenyewe kadogo akamnazunguka watu wawili kwenye gari ya nini? Losi, si nini.
Eh.
Jamaa wangu akaniambia bana, basi wewe bakia kijiweni. Ile utakapokuwa unaniona wewe njoo.
Mm. Okay.
Njoo chukua hela ya kula, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Mm. Sawa.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikaa nakaa kijiweni. Sasa unakaa kijiweni kupiga debe uwezi, maana kuna makaka. Na wewe umri wako uwezi ukaenda pale tu na wewe ukapiga debe kwamba ili upate 100.
Ah, kati kuna wapiga debe wengine wenye umri mkubwa.
Kipindi hicho debe ilikuwa yani mtu anajaza gari anapewa shilingi 100.
Ah, sawa.
Umeona, kama nakumbuka miaka hiyo, nauli kuanzia hapa mjini kwenda labda Kirumba shilingi 100, Kitangiri 150, Bwiru 200.
Ah,
Umeona Ni muda kidogo.
okay. Sawa.
Tulikuwa tuna hizi nani ruti ndefu kwamba utoke huku uende huku labda kwa 600.
Sawa. Sawa.
Nikakaa kijiweni nikawaza hapana, ngoja niende stendi ambapo ni ile soko kuu hapa, stendi yetu ya zamani ya Mwaloni.
Sawa. Eh. Mm.
Kufika pale kuna makaka ambao na wenyewe nilikuwa naishi nao nani Kitangiri mtaani kwetu.
Mm.
Walivyoniona toka niambia, wewe bwana mdogo, sasa hizi ni dharau.
Mm.
Umekuja stendi huku ili baadaye muanze kututukana. Wakawa wananipiga vita.
Ah, okay.
Wananipiga vita.
Mm.
Alikuwepo mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mapolo, naye alishafariki.
Sawa.
Alikuwa na gari zake tatu.
Mm.
Niliona siku hiyo natukana na wale makaka, akaniita pembeni, akaniambia dogo vipi? Mimi nikamuelezea bana mzee wangu, mimi natafuta riziki.
Mm.
Huko nilikotoka hakuna kila kitu, alafu mimi ndio tegemezi.
Okay.
Hawa makaka wananiambia nirudi kule mtaani, mtaani penyewe sijui naanzia wapi.
Mm.
Akamwambia sasa basi sikia, maana alikuwa ni mtu mzima, ana heshima zake, mstaafu wa benki hapo.
Sawa. Sawa.
Akamwambia gari yangu hii hapa. Kesho wahi njoo fanye kazi na mimi.
Okay.
Umeona? Nikawa nimeamka kweli kesho yake, ilikuwa siku ya Jumatatu. Gari yake ilikuwa inapaki Nyamanoro. Kipindi hicho hakuna bodaboda.
Sawa.
Katembea kwa mguu mpaka wapi? Nyamanoro.
Nyamanoro, okay.
Fika pale nikamsubiria mzee pembeni, sikutaka kusogea kwenye gari. Unajua kuna walinzi.
Eh.
Mzee ametoka zake msikitini asubuhi, kanikuta pale. Vipi dogo? Nikamwambia mzee nimekuja muda. Ah, umewahi sana. Nikamwambia hamna namna mzee wangu, maana nilikotokea ni mbali.
Mm.
Nikamwambia haya, jezi ziko wapi? Nikamwambia hizo hapa kwenye mfuko, vaa.
Mm.
Ambayo ndio uniform, sare za kazi.
Ah, sawa.
Nikavaa, tukawa tumeingia barabarani. Tukafanya kazi vizuri jioni.
Yeye ni anafanya kazi gani? Naye yupo kwenye gari?
Maana alikuwa na gari tatu.
Eh.
Umeona?
Mm.
Moja akawa ndio yeye anaendesha, mbili kaajiri.
Ah, sawa.
Umeona? Moja alikuwa anaendesha mwanae mkubwa, alikuwa anaitwa Beka.
Sawa. Sawa.
Umeona? Nyingine ndio kaajiri.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Nimefanya kazi mpaka jioni, mimi kila nikienda nikirudi anaambia una shilingi ngapi? Naambia mzee hizi hapa.
Mm.
Umeona? Tukienda tukirudi una shilingi ngapi? Hizi hapa.
Mm.
Kwa hiyo jioni mimi sikujua nimefanya kazi sio ya labda bei gani.
Haujui.
Ile na mafuta kipindi hicho lita ilikuwa shilingi 700 petroli.
Alita mafuta petroli.
Petroli 700.
Sawa, sawa.
Mzee jioni akanipa shilingi 1000 hizi. Kwangu nikaona nyingi mno.
Tatu. Siku ya kwanza hiyo. Mm.
3000 nyingi mno.
Okay. Okay.
Akaniambia kesho wahi.
Mm.
Nikamwambia haina shida mzee.
Mm.
Kweli kesho yake tena nikawa nimeamka nikawahi. Nimefanya kazi tena hivyo hivyo, tukienda tukirudi una shilingi ngapi? Namwambia mzee wangu hizi hapa. Anakuhesabia kama ni nani silver silver za 200 200, anakupa za 1000.
Ah, sawa.
Anakuambia bana mpiga debe, utamwambia aje achukue la kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo ukienda ukirudi unakuja unamkabidhi mahesabu. Ukienda ukirudi unamkabidhi mahesabu.
Mm.
Sasa sijui siku hiyo tulifanya kazi kubwa zaidi, mimi sijui.
Ah, okay, sawa.
Akanipatia shilingi elfu hizi 5,000.
5,000. Mm.
Akatokea bwana mmoja kaja kunijaza ujinga, kuniambia, kunishawishi sasa kwamba bana usi unafanya kazi unakabidhi hela zote.
Mm. Eh.
Maana yule mzee akaanza kutoa sifa, bana udogo walikuwa wanamkataa, ila mbona anafanya kazi vizuri?
Yuko sawa. Mm.
Mahesabu yako vizuri.
Ndio.
Yule bwana akana ananiambia, bana usiwe mpumbavu.
Mm.
Unampa hela nyingi sana mzee. Wewe bana wewe unafanya hivi unakata kidogo. Ah, sema kata tena kidogo. Yule mzee nikimwangalia kwanza jinsi alivyo tu anatisha.
Mm. Mm.
Ah, mtu serious sana.
Serious afa na masiala mengi. Wanaweza kukwambia kitu ukajua yuko serious, kumbe masiala kawaida.
Yuko kawaida. Okay.
Heri ya mbele huko na kuelekea.
Sawa.
Tumefanya kazi ndio mzee, tumefanya kazi kutokana na ile CV sasa mzee alikuwa anaisambaza pale stendi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa najikuta naitwa mara huyu anataka kufanya naye kazi, huyu anataka kufanya naye kazi, huyu kufanya naye kazi. Na mimi kipindi hicho tayari nimeshajiona kama vile nimekuwa superstar sasa kwenye conductor.
Ah, sawa. Ehe.
Nikaja nikakutana na bwana mmoja anaitwa Godi Mngoni.
Sawa.
Yule nilipokutana naye akamwambia, mdogo wangu kwenye magari sawa, wewe unahitaji, unatafuta uhitaji wa riziki. Ila ngoja nikwambie usiwe mpumbavu. Maana wewe huna elimu yoyote na hakuna unachokitegemea.
Okay.
Hapa tunafanya kazi mimi na wewe, nitakuwa nakupa hela ya kula shilingi 1000.
1000.
Hela yako yote inayobakia hiyo ni kwa ajili ya mafuta, nataka nikufundishe gari. Huu ndio urithi wako wewe, maana huna fani yoyote.
Uwe dereva.
Na mimi nikapiga hesabu nikasema kweli huyu kaka kaniamsha. Nikamwambia kaka, kama ni hivyo mimi niko tayari.
Okay.
Tukaanza siku ya kwanza.
Ukaacha kule.
Huku nimeshatoka sasa.
Okay.
Nikaenda kwa huyu alioniambia kwamba nifundishe gari. Maana mzee alikuwa hana lengo lile kwamba anifundishe gari.
Sawa sawa.
Umeona, yeye tulikuwa tunafanya tu kazi kama kazi. Akasema ngoja niingie huku. Nikaenda kwa yule bwana. Siku ya kwanza alikuwa ni mnywa pombe.
Sawa.
Umeona, kipindi hicho wanauza vidola 150 vijogoo vile.
Okay.
Kwa
Ah, ni pombe hiyo.
vile vya mfuko vile. Kwa hiyo ukienda hivi Bwiru anataka anywe.
Sawa. Okay.
Umeona? Ukirudi mjini anataka anywe. Muda mwingine gari inajaa, yeye haonekani. Yupo hapo soko kuu hapo Fla. Kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa kwa Sister.
Eh. Ah, sawa.
Ndani pale kuna vitu kutokea Tanganyika hapo.
Okay, okay.
Umeona? Gari imejaa haonekani, yuko kule kwenye pombe.
Yeah.
Sasa nikaona huyu jamaa vipi, mbona yuko serious na kazi? Muda mwingine anaamua kutukane tu ile. Pumbavu wewe. Ile unaangalia kilichonileta hapa, mimi nimekuja kutafuta.
Yeah, yeah.
Sawa sawa kaka, haina shida.
Nakubali tu.
Hata kama nimekosea unamuomba samahani, basi naomba nisamee ndugu yangu. Acha upumbavu wewe, sikiliza watu hawa.
Yeah.
Na mimi naona sawa tu kawaida.
Sawa.
Kweli nikaa nimejojua gari kidogo. Yule bwana tena naye nikaa nimeachana naye. Nikapata gari.
Huyu ukatoka kwake tena.
Nikaenda kwa mtu wa tatu. Yeye alikuwa na gari, ni mwalimu wa alikuwa mwalimu mkuu wa boys pale, mwalimu Kisuu.
Sawa.
Umeona? Yule na yeye nilikuwa nafanya kazi na shemeji yake.
Sawa.
Shemeji yake kamkabidhi ile gari kama mali yake.
Sawa.
Fanya kazi hivyo, fanya kazi hivyo, fanya kazi hivyo. Siku moja ikatokea sasa kachelewa, afu mvua ilikuwa imenyesha nyesha. Bwiru hakuna gari. Sasa nimeshajua jua kidogo.
Eh, ndio.
Ndio siku ya kwanza sasa mimi kuendesha gari kutoka Bwiru mpaka mjini.
Lakini pembeni ulikuwa ushajifunza.
Yaani alionifua mimi ni huyu bwana sawa pili, achana yule mzee, huyu bwana wa pili. Baada ya kuachana naye ndo nikaje huko.
Si huyu mlevi? Mm. Mm.
Umeona eh? Na muda huo sio kwamba eti niko vizuri hivi, swala hivi hivi kona zilikuwa ni nyingi.
Mm. Eh. Sawa.
Mimi kufika pale nikaiwasha ile gari nikapiga reverse. Kuitoa tu gari kwanza gari getini kwa mtihani. Yule mama dada yake sana yule dereva wangu mke wa mwalimu Kisuu.
Mhm. Mm. Mm.
Kanichungulia dirishani anaangalia kwanza, nikakanyaga maua yaliyokuwa yamepandwa pandwa pembeni hapo.
Eh.
Hapo nalazimisha gari nitoe getini.
Okay.
Mungu akanijalia kweli nikafanikisha nikaitoa gari getini. Nikaenda paka pale boys nikageuka.
Mm.
Abiria wakajaa.
Good boys pale. Mm.
Maana kutokana kwa isha tayari nimeshakuwa tuseme kama vile mzoefu, yani wengi wananijua saa wale walimu wa Bwiru, abiria wa Bwiru, umeona.
Ah, sawa. Mm.
Sema leo dogo natuendesha.
Mm.
Mimi naambia huyo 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 mpaka mjini.
Mm.
Taratibu.
Mm.
Niko mjini nikasema hapana, saa hizi traffic wameshaamka.
Okay. Mm.
Wakinikamata sina leseni. Huu msara.
Okay.
Gari nikaweka foleni, nikajua la sasa yule bosi wangu atakuja aje anikute pale.
Eh.
Mpaka gari aendeshe ile nikae mlangoni.
Akifika yeye aanze kuendesha.
Sasa nimefika pale. Mpaka gari naingia counter, bwana haonekani.
Mm.
Kipindi hicho mawasiliano kama unavyojua ilikuwa ni ya shida kidogo.
Sawa.
Utamfuata nani mwambie kwamba eti naomba niazime simu sijui nimpigie fulani?
Mm.
Hapana.
Mhm.
Nikamwona kijana mmoja alikuwa anaitwa Ali.
Mm.
Nikamuita, alikuwa ni dereva yeye na leseni.
Okay. Mm.
Nikamwambia bwana Ali, naomba unichukulie gari mpaka Bwiru.
Okay.
Mimi nitakulipa.
Mm.
Nikamwambia wewe kijana tu utaniambia niko hapa kwenye kahawa. Nikamwambia sawa.
Mm.
Gari ilikuwa imejaa kweli.
Mhm.
Tukaondoka. Tukafika Kitangili sokoni pale.
Yeah.
Namkuta yule jamaa ambaye ndio tajiri yangu huyo John na jamaa wengine wamekaa kwenye kahawa.
Mm. Yeah.
Wasema si huyu hapo, si huyu hapo, si huyu hapo. Nikajua leo bonge la msala ile.
Okay.
Jamaa akamwambia wewe umeamua kufanya kazi na mtu wako, haya fanyeni kazi hadi jioni. Akafanya kama vile kuzira.
Okay, okay.
Tukafanya kazi na yule jamaa mpaka jioni.
Mm.
Mambo yakaenda vizuri, mafuta nikaweka hesabu nikalaza, posho yake nikampa yule bwana na mimi nikapata changu kidogo, nikaenda zangu nyumbani.
Mm. Okay.
Tumeishi hivyo, nikaja kufikia hatua nikakutana na bwana mmoja rafiki yangu.
Mm.
Ndio akanishauri akaniambia, sasa miaka mingi kwenye magari huna hata leseni.
Yeah.
Leo hii inaweza katokea kuna mtu anahitaji mtu kaniagiza hata mimi. Sasa wewe nitakuchukuaje huna leseni? Sasa unaijua gari hapo tayari nimeshakuwa na mimi kidogo na wafadhali.
Yeah. Okay.
Umeona? Nikasema kweli ile huyo bwana kaniambia cha msingi. Akaniambia wewe tafuta laki.
100,000.
Nyingine mimi nitakuongezea.
Mm.
Kipindi hicho leseni za vitabu ile ilikuwa nakatua shilingi 20,000, 40,000.
Ah, vitabu. Sawa. Sawa.
Sasa yule bwana kumbe alikuwa anataka naye apate cha juu.
Ah, kuna fedha hiyo.
Umeona?
Aha.
Mimi nikaenda nikampelekea hilo wazo jamaangu mmoja hivi, alikuwa rafiki yangu. Japokuwa sio mtu wa daladala ila alikuwa ni driver.
Mm.
Akamwambia, amekwambia utafute shilingi ngapi? Laki. Nani huyo? Nikamwambia ni jamaangu tu mmoja.
Eh.
Akanambiaje? Tafuta shilingi 40,000 njoo na nini pasipoti.
Mm.
Alafu ukishakuwa nayo wewe njoo kwangu mimi nikupeleke sehemu kachukue leseni.
Sawa.
Nikamwambia sawa vizuri mzee.
Mm.
Hela zilikuwepo, nimeshatunza tunza kidogo.
Mm.
Nikaenda kwa nikachukua 40,000, nikamfuata bwana na pasipoti zangu tatu.
Mm. Yeah.
Umeona? Nikampa hizo hapa. Akamwambia sasa wewe nipe ndani ya wiki nitakuletea mzigo wako.
Moja.
Nikamwambia sawa.
Sawa. Mm.
Sasa kipindi hicho leseni mimi kama mimi bado umri wa kuendesha abiria bado nilikuwa sina miaka 30, umeona?
Ndogo. Ah, sawa. Haikufika.
Na miaka 19.
Sawa.
Ikaonekana sasa huyu kumpa leseni ya usafirishaji muongo.
Mm. Hiyo sheria mpaka sasa ni hivyo.
Mpaka sasa ni hivi, ila sema kutoka miaka 30, ila sasa hivi kama sasa hivi tunajua mambo
Daladala lazima uendeshe ukiwa na miaka 30. Sababu unaona vijana wengi sasa hivi wako hata hawajafikisha 30 lakini wanaendesha.
umeona mambo mengi sasa hizi.
Ah, sawa.
Umeona haijabadilishwa, sheria ni ile ile.
Au labda imebadilishwa. Okay. Sawa.
Umeona?
Mm.
Bwana nimekaa akaniletea leseni.
Mm.
Akamwambia bana, ndugu yangu naomba nisamee sana. Veko nimeongea naye akaniambia leseni yako wewe kutoka ni ngumu, hata yeye inaweza ikamfukuzisha kazi.
Mm. Okay. Mm.
Ila akanipa, ilikuwa ni klasi hii.
Class E.
Nikamwambia hii inatosha.
Aha.
Umeona? Maana hata kama ikitokea kuliko kuwa huna leseni, bora uwe nayo ndogo inaweza kukusaidia.
Ndio, ndio.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia bana, mimi nashukuru.
Mm.
Tumeenda, sikuwa naendesha lakini kipindi hicho ila leseni yangu nayo tu mfukoni. Kwamba ikitokea labda kama ni private nitaenda kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Ila abiria nilikuwa naogopa sana kwa kipindi hicho.
Sawa.
Umeona?
Mm. Lakini gari ushalijua hapo.
Yaani nimeshajua kila kitu. Maana mimi nimejifunzia gari, nimejifunzia mimi ni staff gear za hapa.
Ah. Ah, sawa.
Kipindi hicho hakuna manyu hizi. Tulikuwa tuna staff gear.
Ah, sawa. Sawa.
Umeona? Manyu ukikutana nao labda Nissan.
Okay.
Umeona bana?
Mm.
Tumeenda, mimi nafanya tu kazi ya conductor hivyo kwa uaminifu na maisha yangu tu mengine.
Yeah.
Nikaja nikakutana na mwanamke.
Mm. Mhm.
Yule mwanamke alikuwa ni mwanafunzi kipindi hicho anasoma.
Mm. Okay.
Ni mtu wa Buhemba.
Sawa.
Umeona? Kaja kumsalimia dada yake huko.
Sawa.
Yuko likizo.
Usimtaje jina.
Ndio siwezi.
Okay.
Umeona? Alikuwa form 4.
Sawa.
Umeona bana?
Mm.
Tumeenda naye kimahusiano, ikawa sasa kwamba kila likizo lazima aje huko kwangu. Nilikuwa nimepanga Kirumba.
Ah, sawa.
Umeona? Kila likizo lazima aje. Sasa nikajikuta mimi yani ananiunganisha familia yake pasipo kuwaona na mimi pasipo kuniona.
Mm.
Nikawa naongea nao kwenye simu.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Umeona? Ila vizuri tu ukiongea nao, bana, uko naye huko, bana ukifika muda wa shule mwambie awai.
Mm.
Sawa.
Sawa.
Kila likizo.
Mm.
Tumeenda hivyo na mahusiano kama vile wapenzi. Mwisho wa siku alipomaliza form 4, familia yake ikalizia kwamba niwe naye huku nyumbani huku Mwanza kama vile mume na mke, pasipo kutoa mahali yoyote ile wala akishika uchumba.
Mm. Sawa. Yoyote. Sawa.
Nimeishi naye baada ya muda kama miaka miwili, Mungu akawa ametubariki akapata ujauzito.
Mm. Yeah.
Ujauzito akawa amejifungua.
Mm.
Kipindi hicho mimi nikiwa na saa, japokuwa nilikuwa na leseni yangu hiyo ndogo klasi hii, ila nikiwa bado kama conductor. Nilikuwa naishi naye kama mume na mke, nikiwa nimepanga Kirumba.
Mhm. Sawa.
Tumeenda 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 tumeenda, mtoto akafikisha mwaka mmoja, wa pili, wa tatu.
Mm.
Sasa mambo kwangu yakawa magumu sasa kwenye kazi zangu za daladala hizi.
Yeah.
Nikawepo na rafiki yangu mmoja ambaye nilipotezana naye.
Mm.
Ila siku ya kuja kukutana naye mjini, nikamwambia bana, vipi jamaa yangu uko wapi? Bado uko kwenye magari? Nikamwambia nipo kwenye magari lakini mambo sasa hivi kwangu ni magumu.
Yeah.
Naona kama vile riziki sielewi elewi vile. Hiyo siku ya kwanza akanipa shilingi 50,000, akamwambia bana, shika hii jamaa yangu itakusaidia.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nikuwepo mazingira ya utafutaji tu ya kawaida mjini humu kwamba bana nitakaye kutana naye kama jamaa yangu au mtu yeyote yule anisaidie chochote ili nipate kula na familia yangu.
Okay.
Nilivyorudi nyumbani kwanza mwanamke akashangaa, hii hela umeitolea wapi? Mbona ni nyingi?
Mhm.
Nikamwambia bwana, mimi nimekutana na jamaa yangu ambaye nimekuwa naye ndio nikawa nimepiga piga naye story, Nikamwambia mimi tayari saizi na mwenzangu.
Mm. Mm.
Akamwambia bado uko kwenye magari? Nikamwambia eh, ila kwa sasa sina kazi. Akamwambia bana, shika hichi kidogo kitakusaidia wewe na shemeji na mtoto wetu.
Mm.
Nikamwambia sawa, ila fanya mpango tutafutane
Muonane.
ili tukae tuyajenge, maana huko kwenye magari kweli ukiangalia una muda mrefu mpaka sasa hauna chochote kile.
Kipindiko yeye yuko wapi?
Yeye alikuwa yuko machimboni.
Ah, machimboni.
Mpanda huko.
Kwenye madini.
Mimi
Okay.
alivyoniambia vile, nikamwambia sasa nitakupata vipi na wakati mimi sasa hivi hapa hata mawasiliano sina.
Mm. Mm.
Akamwambia bana, wewe ukifika nyumbani siku ukiwa na muda, ukimueleza baba au mama watakupa nini mawasiliano yangu, tawasiliana.
Mm.
Nikamwambia wazazi wake yeye sasa, huyo rafiki yangu mpaka kwao ni Kitangiri huko, anaitwa James.
Baba wa nani? Ah, unawapajua mpaka kwao. Sawa. Mm. Okay.
Sawa, nikamwambia haina shida.
Mm.
Tumeendelea hivyo, sikumtafuta kwa muda huo.
Mm.
Mimi nikaa tu na maisha yangu pengine tu kwenye daladala, sinajipa moyo labda ipo usiku na mimi nitakutana na gari, nitafanya kazi, niwe na maisha yangu tu ya kawaida ambayo nimeyazoea.
Mm. Okay.
Siku tena amenipiga. Sina kila kitu.
Mm. Mm.
Nyumbani hakuna chochote kile. Ukiangalia mtoto anaumwa.
Mm.
Mama mtu ndani hakuna hata mia. Njaa kali.
Okay.
Nikasema hapana, ngoja niende kwa na fulani.
Mm.
Maana pale kwa si wananifahamu.
Ndio.
Umeona? Fika nikawasalimia wazee niliwakuta wote na dada zake na kaka zake.
Mm.
Nikamwambia bana, mimi na shida kuongea na fulani. Nimemkuta. Akasema jamaa yako mbona ameondoka muda mrefu?
Mm.
Yupo wapi? Nikamwambia yupo Mpanda. Je, naweza nikawasiliana naye? Akasema haina shida.
Mm. Okay.
Wakamwagiza binti akatafuta vocha dukani.
Mm.
Akaja akaweka vocha. Kipindi hicho hakuna hiyo ya kujiunga, sijui dakika sijui nini. Ukiweka vocha unapiga kama kawaida, unatumia senti zile.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Nikaa nimemtafuta.
Ndio.
Akaniambia sasa bwana, wewe cha kufanya, mimi kama mimi uwezo huku nilipo ni mbali, afu niko mapolini.
Mm.
Na kipindi hicho hakuna huduma ya M-Pesa wala ya Airtel wala nini.
Mhm. Ah, huduma za kutuma fedha hamna.
Akaniambia ila kwa kuwa uko nyumbani hapo, mpe simu nani?
Mm.
Mama niongee naye.
Mm.
Umeona? Ili kama inawezekana, kama uko tayari, uchukue wakupe nauli hapo nyumbani, uje wapi?
Mm.
Uje Mpanda.
Okay.
Nikamwambia sawa, haina shida. Nikampa simu mama yake, wakamwasiliana.
Mm.
Mama yake akamwambia sawa, haina shida. Nikawa nimepewa shilingi 35,000.
Mm.
Kama vile ndio nauli.
Okay.
Mimi nikakaa tena, nilipopewa ile hela, nikaingiwa na uvivu wa kusema tena ninyanyuke niende kule alipo yeye.
Mm.
Umeona?
Na nyumbani hamna fedha.
Na nyumbani hakuna fedha, nikaona hii hela hapana.
Mm.
Nikaenda sokoni Kirumba pale nikaemeamia vitu vidogo, mboga nini, vindizi. Nikaenda tena nyumbani nimebebelea mfuko.
Mm. Okay.
Mwanamke akamwambia vipi na wakati unalia huna kazi, hela umetolea wapi? Nikamwambia nimeenda kwao na jamaa yangu ile niliyokuambia leo nipe 50,000 kipindi kile.
Mm.
Nikaa nimeongea naye akanipa hela nauli kwamba nitoke hapa niende Mpanda ili tukatafute maisha mimi na yeye.
Mm. Okay.
Ila nikapiga hesabu hapa nyumbani hamna kila kitu. Nimeona hapana, ngoja niitumie, nitatafuta kidogo kidogo, mimi mwenyewe nitakwenda.
Mm. Yeah. Okay.
Nikamwambia sawa, haina shida. Kesho yake nikaingia kijiweni kama kawaida.
Eh.
Nilipofika pale kwa mida saa 11 asubuhi na nusu.
Mm.
Nimekaa kaa pale tunakunywa kunywa kahawa, ikaja gari haina conductor.
Okay.
Yule bwana akamwambia bana, vipi una gari gani? Nikamwambia sina gari. Twende kazini? Nikamwambia twende. Tumefanya kazi siku ya kwanza.
Mm.
Nikamwambia na kesho tena tuamke. Tukajikuta ile gari kama vile Mungu amenijalia ndio kibarua changu kwa wakati huo. Kwa hiyo sikuwa tena na wazo la kumtafuta yule bwana.
Ukakaa muda mrefu. Ya, sawa.
Hadi ile siku ilikuwa ni likizo ya Krismasi.
Mm.
Akawa amekuja yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Mm.
Kaja, mimi sina habari, niko barabarani. Ila kumbe alipofika akauliza, bana huyu jamaa anapatikana wapi sehemu fulani, kwake ni wapi?
Mm.
Akapelekwa. Mimi niko barabarani.
Mm.
Fika pale akajitambulisha kwa yule mke wangu nilikuwa naishi naye.
Okay.
Bana, mimi rafiki yake na fulani, naitwa fulani, naishi sehemu fulani. Akamwambia wewe ndio kipindi fulani alikuja hapa na hela. Akasema naam, ndio mimi.
Mm.
Je, nitampataje huyo bwana? Akamwambia bwana yuko barabarani. Ana gari ya kipindi hicho kwa kuna aina njia hizi, kuna zinazoishia Furahisha Polisi Kirumba zinarudi wapi?
Eh.
Mjini.
Okay.
Na zinazotoka mjini kwenda mpaka Bwiru.
Sawa.
Akamwambia huyu ana gari ya Furahisha. Kwa hiyo kituo chake kubwa nenda wapi?
Mm.
Kanisani pale, kanisa la Roma Kirumba.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Wewe ukisimama pale ukiulizia mtu yoyote tutakwambia anauelekea wapi, kama yuko mjini au ra.
Mm. Mm.
Kweli bwana, yule bwana akatoka pale akaja mpaka pale kijiweni akaulizia. Kuna baadhi ya rafiki zangu wengine ambao nilikuwa nao kipindi hicho wanamfahamu.
Mm. Mm.
Unaona? Bana, gari yake imetoka sasa hivi imeenda mjini, leo msubirie muda si mrefu atarudi.
Mm.
Mimi nimetoka zangu huko nimefika pale naona mtu huyu hapa. Niambia vipi ndugu yangu?
Mhm.
Mbona ukaniweka bize?
Mm.
Nikamwambia ndugu yangu changamoto.
Yeah.
Nikamwambia sasa basi kesho unaweza ukashindwa kuingia kazini tukakaa sehemu tukazungumza.
Mm.
Mimi nikamwambia naam, naweza.
Mm.
Unaona?
Kweli kesho yake asubuhi mida ya saa 4 akawa amekuja nyumbani, akanikuta wife akawa ameandaa chai, tukanywa chai, tukamaliza tukatoka, tukasogea maeneo ya Kirumba hiyo hiyo Victoria.
Okay.
Fika pale kwa tumeagiza nani soda, tukawa tunakunywa. Sasa ndio akaanza kunipa mikakati ya maisha. Akaniambia, jamaa yangu, mpaka sasa hivi wewe usije ukaona mimi eti nakuwa naenda narudi, unahisi labda kwamba si hela mimi natolea wapi?
Yeah.
Mimi niko machimboni Mpanda. Ila machimboni penyewe huwezi kuingia bila maelekezo. La sivyo naweza nikaondoka na wewe hapa ndugu yangu ukasugua miaka 100.
Okay.
Wewe unahitaji ujikwamue katika maisha, utaishi kwenye haya maisha ya upangaji mpaka lini?
Ndio.
Nikamwambia wewe unamaanisha nini? Mbona mimi sijakuelewa hapo? Nikamwambia ndugu yangu, mimi kama mimi hapa nilipo, na mimi mwenyewe nilisaidiwa na mtu.
Okay.
Umeona? Nikamwambia bana, hapa hapa Kirumba kuna shehe mmoja hivi, siwezi kumtaja kwa jina.
Sawa.
Umeona? Nikamwambia tukienda pale yule atakusaidia, uachane na hizi hadha, utapanga mpaka lini?
Okay. Ndio.
Nikamwambia babu, hakuna maisha ujanja ujanja tena, mara si hivi mara vile. Akamwambia wewe twende ukamsikilize. Fika pale yule shehe mtu mzima tu. Kwa tumefika tukasalimia.
Ah, huyo shehe alishafariki
Shehe sasa huyu mtaalamu yupo mpaka sasa.
mpaka sasa amestaafu au bado yupo kazini?
Sidhani maana mimi kule sitaki kabisa yeye hata kufikiria hayo maisha. Tulipofika pale tukamuelezea shehe, akamwambia vipi, unamwamini? Ana moyo? Maana tunajua shughuli zetu hizi. Akamwambia, anamwambia sasa rafiki yangu sasa ambaye ndio mwenyeji wangu.
Shehe anamwambia nani? Ah, okay.
Akamwambia bana, ana shida mzee, naomba umsaidie. Akamwambia kijana, uko tayari? Akamwambia mzee, mimi niko tayari kwa lolote lile.